Zima location halafu tukiwashe.
Aya, asante jamani, tulikuwa tu 100,000 tumeshuka mpaka tu 800. Kwa nini tunashuka? Kwa nini tunashuka? Aya, tu tap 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 tap.
Maana na mimi ndio maana nimepanda hapa, nimeona watu wanashuka.
Hamza na tap tap.
Watu wanashuka kwa sababu gani? Tumepoa hapa juu. Ukipanda hapa juu, toa sauti ya mamlaka. Kama ni mwanaume unguruma kisimba, toa cheche. Hawa watu wamenuia kabisa kwenda kutumaliza. Hawa watu wamenuia kwenda kutushika makalio na kutuburuza kama majinga majinga kwenye nchi, kuchinjwa na kuuliwa kuendelea kwenye nchi yetu. Kwa nini turuhusu ujinga kama huu mra? Kuna kukubali mra, kuna mra, bora niende libaki shingo huko, lakini niwe nimetetea kabisa haki yangu mra, niwe nimetetea ujinga unaoendelea kwenye nchi yangu. Kuna kuruhusu ujinga.
Ah, jamani naona mnanishambulia kwa nini nasema tu 100,000 jamani, nilikuwa sijaona. Watu 1,000 1K. Haya jamani. Hata basi pia leo mnalishangilia. Si mshangilie mambo ya msingi. Aya, ukipanda juu zima mic. Gerard, washa mic yako.
Jamani, habari za saizi wapendwa, sijui tunajipangaje na mashambulizi ya kesho. Leo kuna sehemu, mimi niko Dar es Salaam, nimepita sehemu na wenyewe wanajipanga, wa askari wao kama wote wanajipanga, wanapanga mbinu za kwenda kuvamia sehemu. Sijui mnasemaje? Mimi ya kwangu ni hayo tu.
Hicho ulichokuja kutuambia hata sisi wenyewe hatujakielewa. Unatuliza sisi tunasemaje?
Huyo mjinga huyo ametumwa.
Tunasemaje?
Sasa unaona unakuja kutuambia askari wamejipanga, bado tuambie mmejipangaje nyinyi? Askari wanakuogopesha, mko milioni 70, mnaogopeshwa na watu hawafiki hata 100,000. Hivi kizazi kama hiki kitaisha lini kwenye nchi yetu hii? Linakuja hapa limeshiba mihogo ya asubuhi, linaongea utumbo mtupu.
Verse sijui verse, washa mic yako.
Unajua mtu
Tutap tap.
Taarifa.
anasema tu oh, askari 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 wengi wako upande wa wananchi. Usishangae askari wengi wameambiwa wavae kiraia, wameambiwa wavae kiraia ili na wao wawe mmojawapo wa wao maandamano. Wakuu wa polisi wengi wako kwenye upande wa wananchi.
Taarifa, taarifa.
Uliyesema taarifa, washa mic.
Taarifa. Washa mic.
Ya labda huyo ni mwelanu vizuri huyo aliotoa taarifa ya mapolisi. Mimi mwenyewe kuna rafiki yangu ni askari hapo Dar es Salaam, kanipa ripoti saizi kwamba kuna wengine wamepangwa, yani watavaa nguo za kiraia, wajichanganye na raia. Kuna baadhi ya vitu ambavyo wamepewa kama maji, biskuti, pipi, ili hizo mkila nyinyi au mkipewa nyinyi, yani mnakuwa mnaishwa nguvu au mnasinzia. Kwa hiyo kuweni makini, usimwamini mwenzako kukupa maji wala mkapokea biskuti wala mkapokea nini. Ndio njama zinazopangwa saizi na polisi, ndio hicho kikao ambacho kinaendelea huko. Kwa hiyo kuweni makini, usimwamini mwenzako kukupa maji.
Tulishalizungumza. Hilo tulishalizungumza. Unasikia chichi chichi chichi, tulishalipigia pini sana hilo. Wewe labda ni mgeni kwenye hii live, wote mlioko hapa mnalijua hilo. Tulishalipigia pini sana sana. Hatuli cha mtu, hatuchukui kitu chochote cha mtu kula. Tukikukuta umeacha kiduka chako wazi, hatuchukui biskuti wala maji wala mkate, tunachoma, tunakula tulivyotoka navyo nyumbani sisi wenyewe. Siri cha mtu, si bebi cha mtu wala nini cha mtu. Na hao kima watakaojichanganya kuanza kugawagawa vitu, hao ndo sadaka. Tutawachinja, tutawachinja. Labda mchezee hao watoto wa Zaramu huko, tutawavuruga vuruga nyinyi, tutawakatakata, tutawatoa vinyesi. Mmechezea sana Wazaramu vya kutosha. Tunakuja kuungana mkoani, kabila lote hapo Dar es Salaam. Mmechezea Wazaramu vya kutosha hapa Dar es Salaam. Tunajichanganya makabila yote, changanyikeni, mtaiachia nchi. Mmechezea sana Wazaramu vya kutosha, mmewaonea sana nyinyi akina Mafwele, mtatueleza. Vaa kiraia njoo utubuguzi. Vaa kiraia njoo ubuguzi maandamanaji yoyote. Vaa kiraia, jichanganye na sisi, uanze kugawa ujinga ujinga uliopewa wetu na gawa biskuti, tukuone tukikukuta. Hey. Haya.
Jamani, swala la chakula tumeliongea sana, alafu mnaokuja na taarifa za mapolisi barabarani, mapolisi this, mapolisi what. Hivi nyie watu au mapolisi si ni kaka zenu, si ni baba zenu, mama zenu, dada zenu huko nyumbani? Inakuwaje akishavaa tu ile nguo ya kijani unaanza kumwogopa? Stop this nonsense jamani, acheni huu ujinga hebu. Huu upumbavu wa polisi. Polisi tunashinda nao majumbani, tunakaa nao mitaani, tunasali nao kila sehemu, tuko na hawa polisi. Inakuwaje mtu unakuja unaanza kuleta hofu ya polisi hapa? Tulishakataa tangu mwanzo, hatununui uoga.
Tuko milioni 60. Dada Asma, tuko milioni 50 au tuseme tuko milioni 70 Tanzania sasa hivi.
Polisi. Naam.
Tutakaoingia kwenye maandamano tuseme tuko milioni 30 tuingie maandamano. Tutaogopa watu wafiki 100,000? Acheni ujinga mna. Hivi nyinyi si muwe kama Wakuria. Muogope, mko milioni 30 labda barabarani.
Lakini mimi sijatoa hofu wala kuogopa kwamba labda tunaogopa polisi.
Muogope watu wafiki 100,000. Hatuzungumzii wewe. Wewe hatuzungumzii.
Ehe, mimi nimetoa tahadhari kwamba hawa wamejipanga hivyo na sisi tuingie hivyo.
Wewe umetoa taarifa.
Kwa hiyo sio kwamba eti nimeogopa, no, sijaogopa.
Sasa fanyeni hivi ndugu zangu, fanyeni hivi. Ukipanda hapa tuambie, tuoneshe ukaksi. Ukipanda hapa hatutaki taarifa yoyote ya polisi kuanzia sasa, maana tunaingia mzigoni usiku. Tumeshaona mabarabarani, tumeshaona vitisho vyao kwenye nani, tumeshasikia mpaka voice zao zimevuja. Ukipanda hapa toa mbinu, tunakwenda kukinukisha usiku, tunakwenda kukifanyia kazi usiku, tunakwenda kufurumua kila kitu usiku, tunakwenda kuteketeza umeme nchi nzima usiku, tunakwenda kuwatoa ndani, watake wasitake. Yaani sasa hivi hatuko hapa kuremba. Tukipanda hapa juu, sitaki kusikia neno la polisi. Ukipanda hapa juu, naambia unaenda kumfanyeje polisi? Walikuwa wapi siku zote tunatekwa kama kuku? Walikuwa wapi siku zote tunauliwa kama kuku? Walikuwa wapi mali zetu zinataifishwa? Walikuwa wapi Masai wanafukuzwa kama umbwa? Walikuwa wapi? Ukipanda hapa juu, kaza. Anodi zima mic. Anodi zima mic. Mtanzania halisi washa mic. Musa toa kikombe. Mtanzania halisi washa mic. Musa toa kikombe. Drino zima mic. Toa kikombe au ni kubloku? Wewe Mtanzania halisi unawasha maiki au ni kubloku? Vesi washa maiki uzungumze dada. Ngoja niwapitie hawa za vichwa. Na niwekea, unatuwekea vikombe hapa, tuko dakika za mwisho.
Yaani hapa tujipange tu ni wapi tunakutana, na hata walioko nje ya mji watoke, tukutane. Tuweke beria huko barabarani. Tukishaweka beria barabarani, hao watu watashindwa hata pa kupita wakikutana na hizo beria zetu. Tukianza kuchoma hayo magari, watakosa njia ya kupita. Kwa hiyo sio rahisi kutufikia kwa haraka. Kwa hiyo yani.